Nandagara oye! Ruangwa oye! Majaliwa oye! Nandagara kuchere! Nandagara kuchere kabisa. Asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Lindi oye! Tanzania oye! Hapa mnatisha jamani. Kweli mnatisha, mnatisha. CCM oye! CCM oye! Ndugu zangu Wanandagara, nianze kwa kuwashukuru sana kwa makaribisho mazuri ambayo mmetupa. Asanteni sana. Miaka mitatu minne iliyopita sikupita hapa. Nilitoka kule nikaenda moja kwa moja mpaka Ruangwa kwa kupitia ile barabara ya kule. Lakini nikawa nimemtuma mheshimiwa mbunge wenu, Mheshimiwa Majaliwa, aje aniombee kura hapa. Na mlinipa kura nyingi sana. Asanteni sana. Nataka niwahakikishie ndugu zangu ninawapenda sana. Asanteni sana kwa kura zenu. Lakini niwashukuru pia kwa kumchagua mbunge Mheshimiwa Kassim Majaliwa, mbunge wa Chama cha Mapinduzi. Na kwa vile mlichagua vizuri, nikaamua kumteua kuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na anafanya kazi nzuri sana. Majaliwa oye! Majaliwa oye! Kwa hiyo Nandagara mumejaliwa kumchagua mbunge mzuri anayeitwa Majaliwa. Ndugu zangu, tulipokuwa tukiomba kura, yapo tuliyoyaahidi. Tumeahidi mengi. Tuliahidi mengi kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa sababu tulijua hayo tuliyoyaahidi tutayatumikia na tutayatimiza. Tuliahidi kuhusu kutoa elimu bure. Vijana wetu wanasoma kuanzia darasa la kwanza mpaka sekondari. Tunapanga zaidi ya bilioni 23.865 zinatolewa kila mwezi ili watoto wetu wasome kuanzia darasa la kwanza mpaka sekondari bila kulipa ada. Tuliahidi kwamba tutaanza kudumisha na kuimarisha huduma za afya. Tumeongeza bajeti kuanzia mwaka 2015 kutoka bilioni 31 tulizokuwa tunatenga mpaka bilioni 270 kwa mwaka. Na ndiyo maana vituo vya afya vimejengwa vingi zaidi ya vituo 352. Na hospitali za wilaya tumeanza kuzijenga zaidi ya hospitali 69. Tumeamua kusambaza umeme katika maendeleo yetu. Unapotaka kujenga viwanda, viwanda vinaendeshwa na umeme. Katika REA awamu ya kwanza na ya pili, vijiji vingi vimeanza kupata umeme. Hapa Ndagara hapakuwepo nguzo siku za nyuma. Nasema uongo ndugu zangu? Sasa mnaona umeme unakuja. Ninafahamu kuna baadhi ya vijiji havijapata, tutavifikisha katika awamu ya tatu. Naomba muamini ndugu zangu, na ndiyo maana nimekuja hapa. Mambo mengi tuliahidi, maji. Najua kuna maeneo mengi hayajapata maji, na nimekuja na waziri wa maji hapa, ataeleza tutakapokuwa kwenye mkutano, Profesa Mbarawa. Masuala ya kilimo, tumesema kilimo lazima tukiendeleze, na ninyi wananchi wa Ndagara na maeneo mengine mna eneo mazuri sana, lakini hayajatumika vizuri, yameguswa guswa tu. Kama ni kunyolewa mtu basi mmenyoa vipanki panki vidogo.
Nataka siku nyingine nikija nikute maeneo yote haya yamelimwa. Huo ndio uchumi wa kileo. Na leo nimekuja na naibu waziri wa kilimo, nimekuja pia na naibu waziri wa barabara. Nimeona maendeleo mnayoyapiga huku, na mimi nimeamua kuipita hii barabara mimi mwenyewe. Hilo vumbi mnalolipata na mimi nilipate. Vumbi analolipata waziri mkuu, mtendaji wangu mkuu wa serikali, na mimi nilipate. Na leo nakwenda kuweka jiwe la msingi la kilomita 5 ambazo zimejengwa za lami. Nataka niwaeleze hapa ndugu zangu, bila kumumunya, bila kuchelewa, hii barabara tutaitengeneza kwa kiwango cha lami. Ila ninachowaomba na ninyi mtoe ahadi kwamba mtachapa kazi ili mzalishe mazao mengi. Nimeona kwenye kijiji pale nimepita vitunguu vizuri tu vinalimwa. Mtalima matikiti maji, mtalima karanga, mtalima korosho, mtalima vyote vinavyowezekana. Mimi nina uhakika ninyi mtakuwa chachu ya maendeleo ya Tanzania nzima. Nandagara oye! Ndugu zangu, baada ya kuzungumza haya, najua bado nina ratiba kubwa. Ninachosema, ninawapenda. Ninawapenda sana. Na nimeshangaa makaribisho ya huku, wakina mama wanagaragara, na mimi nikatamani kwenda kugaragara hapo hapo. Lakini haya ni makaribisho ya aina yake. Wakina mama oye! Wakina baba oye! Wakina baba oye! Jamani, mnatisha, hongereni sana. Ninyi ni wanafunzi? Wana hamasa wa hapa Nandagara.
Magufuli, rais umekwenda, karuka ubabaishaji, hakuna rushwa, hakuna rushwa. Tanzania mpya hiyo. Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kassim Majaliwa, nyoosha, rekebisha, hongera baba kwa kazi unazofanya. Wanarombo sisi tuko nganganga. Majaliwa oye! Magufuli kaja wilaya yetu.
Hongereni sana na kwa kweli mnatisha, hongereni sana. Ruangwa oye! Tanzania oye! Kuna shule ya sekondari hapa. Inaitwaje hiyo shule? Nanganga. Macho. Mnacho. Na kweli wanacho, si ndio? Iko wapi hiyo shule ya Mnacho? Iko kule chini. Na shule ya msingi inaitwaje? Nanganga iko wapi yenyewe? Nandagara iko wapi? Yenyewe iko mbele. Basi ndugu zangu, mimi nawashukuru kwa makaribisho. Ninachowaomba, kwa sababu tutaanza kufanya upembuzi yakinifu na usanifu na kunyosha barabara litakapopita, niwaombe, kwa sababu maendeleo yana changamoto yake. Nimeliangalia barabara kutoka Nanganga, watu wengi wako nje ya barabara ya road reserve, lakini wapo wachache ambao wako ndani ya road reserve. Barabara hii kwa mujibu wa sheria inatakiwa iwe mita 30 kutoka katikati kwenda hivi na mita 30 kutoka hapa katikati kwenda hivi, ili kusudi itandikwe hiyo lami. Naomba niwaulize hapa, mnaitaka hiyo barabara ya lami?
Wale wa vibanda banda kama hicho hapo, hata kama kina bendera ya CCM na kibanda kile na kibanda hicho na hicho, watatoka au hawatatoka? Wangapi wanataka watoke? Na kibanda hiki kitatoka? Na kibanda hiki cha Mumba Booking Office kitatoka? Barabara oye! Nataka tutengeneze barabara huku, barabara nzuri itawasaidia kufanya biashara, ili mazao yenu yawe yanakwenda kuliwa mpaka hata Zambia, hata mpaka Dar es Salaam, na mazao yenu yapande bei ya juu, ili ninyi mtoe ahadi kwamba hii barabara mtaitendea haki, kwamba mtalima, mpandishe mazao, mtajirike. Na hicho ndicho ninachotaka, na hiyo ndiyo Tanzania ya leo ninayoitaka. Na kwa sababu ninyi Wanandagala, waziri mkuu ametoka hapa, msimwangushe kwa kuacha kufanya kazi. Nandagala oye! Nandagala oye! Ninawashukuru sana, Mungu awajalie. Hawa vijana wa hamasa na wamevaa nguo zinazonipendezesha mimi ya rangi ya kijani kijani. Ngoja na mimi niwachangie shilingi milioni 1, hata push up wanaweza. Haya, kiongozi ujao chukue hapa shilingi milioni 1. Kikundi cha hamasa oye! Haya, asante sana. Nandagala oye! Ndugu zangu, ninawashukuru sana, Mungu awajalie, asanteni sana. Mimi ndiyo Magufuli mliyenichagua, tunapasua kwa ajili ya maendeleo ya Tanzania. Nandagala safi! Hebu wanyoshe mikono wote wanaomshangilia Mheshimiwa Majaliwa. Majaliwa